Ufisadi ukizidi kuwa donda sugu humu nchini, tume ya kupigana na ufisadi EACC imemulikia wizara kadhaa ambazo zinakisiwa kuwa na madai ya ufisadi humu nchini. Kati ya wizara hizi ni ikiwemo Wizara ya Afya, Elimu na Leba. Akizungumza katika hafla ya kuadhimisha siku ya vita dhidi ya ufisadi ulimwenguni, kaimu mkurugenzi mkuu wa EACC Abdi Mahamud amedokeza kuwa ipo haja ya kuwajumuisha vijana katika vita dhidi ya ufisadi nchini, kwani vijana watasaidia pakubwa. Akiongeza kuwa ufisadi unanyima vijana fursa ya kujiinua kimaisha.
Partner with Kenyan youth to amplify the voice against corruption and unethical conduct, which continues to deny the youth fair access to opportunities for personal development. Let us work together to dismantle the system that breeds corruption. Start by refusing to participate in corruption, no matter how small. Today is not just about acknowledging the problem, it's about embracing the solution. Kenya's future lies in the hands of its youth, and that future will only be as strong as the integrity we nurture today. Let us unite with our young people, not just in words, but in action.
Vijana wakiraiwa kukumbatia teknolojia ili kufuatilia miradi ya serikali na kujua miradi hii inaendelezwa vizuri na kiukweli, ili waweze kuripoti visa vya ufisadi vinavyotukia, kwani vijana hao ndio watakaounda taifa la kesho.
You have passion, and that's what has driven you to do some of the things that you have done. And therefore, if these are channeled in the right way, we could actually bring down this giant. We can bring down the giant of corruption. The National Youth Council, established to be instrumental in channeling the energy of young people. We would want to see how we can work together so that young people are more engaged in this matter of combating corruption and encouraging ethical behavior.
Haya yanajiri wakati ambao shirika la AfriCOG limelaumu tume hii ya kukabiliana na ufisadi, wakisema kuwa ufisadi umeongezeka sana na Wakenya wanapoteza imani na tume hiyo.
Not be afraid to raise our voices when we see things happening. We must not be afraid to raise our voices when we are unhappy with situations. And I believe our leadership should be in a position to listen to those voices and see what needs to be done.
Mary Kyalo, Undugu TV.